Samahani vijana wangu kama nitakuwa nawakosea, lakini mimi wanangu hawana tabia hiyo ya udokozi dokozi.
Baba, hatuwezi kukuvunjia heshima. Mimi nina ushahidi tosha. Eti jana hakuchukua hela?
Ndiyo, alichukua baba.
Naomba mnisamehe sana kwa kuonesha hali ya ubishi walao, kwa kuwa wote ni wanangu na mwenzake ndo anasema alichukua, hapo nimeamini. Sasa wanangu, ninawaomba sana, hapa nilipo mimi sijatembea na fedha, ninayo fedha kidogo sana 50,000, kwa kuwa sikujua kwamba naitiwa hili. Kwa hiyo naomba niipunguze hiyo, alafu nyingine niende nikapambane, kisha nitaileta. Nilikuwa ninaomba niweze kuipunguza hii 50,000, alafu nyingine inayobaki niende kupambana, kisha nitakuja kuimalizia.
Mzee, kiuhalisia mzee, hiyo fedha haiwezi kutosha kitu chochote kile, kwa sababu hiyo fedha ilikuwa ni kama zawadi kwa mtu ambaye aliyofaulu kwenye interview. Sawa mzee?
Kwa ajili kama ilikuwa ni zawadi yangu,
Ndio.
naomba unisamehe mimi pamoja na familia yangu, ili hiyo hela iwe imefidia kwa hela ambazo aliiba mdogo wangu.
Eh? Yaani kumbe wazazi wako.
Ndiyo, hawa ni wazazi wangu na huyu ni mdogo wangu.
Sasa mbona huyu ana tabia ya kipekee sana, yaani ana tabia ya kipekee sana, yaani yupo tofauti kabisa. Shauri vizuri hata huyu mdogo wako aache hizo tabia. Ana tabia za kipekee sana. Mzee,
Naam.
na imani hili swala limeisha. Kama yeye mwenyewe kama binti yenu ameamua kuwasaidia jambo, basi hili limeisha mzee.
Haya, asante, nashukuru sana.
Hapa aliyebahatika kupata kazi ni Suzi peke yake.
Asante, nashukuru.
Baba,
Naam.
Suzi amepata kazi, lakini huyo hapa mtoto wako hatumuhitaji.
Dunia tunapita, kila kitu kitabakia.
Ndugu yangu Ukebe.
Ah, Bwana Raji.
Habari za siku ndugu yangu.
Halo njema, karibu bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana, karibu tu.
Nimekaribia.
Vipi leo mama kuja kunitembelea?
Ndio, nimeamua nifike mpaka hapa nyumbani kwako.
Naam.
Sasa ndugu yangu, nimekuja na swala moja tu. Bwana Ukebe, wewe ni mtu mzima. Sawa? Ile michezo unaoifanya bro, please naomba ungeacha.
Kitu gani tena?
Nafikiri unamfahamu vizuri sana Noel. Sasa ile michezo inayoendelea kwenye familia ya kina Noel, bro, nafikiri ungeacha, tungeishi kwa amani.
Bwana Raji, unaongea sana. Umekuja nyumbani kwangu afu unaongea sana. Wewe kama umefika hapa na una uhakika na kitu ambacho unakifanya, fanya kwa vitendo. Wanaume kamili huwa hawaongei sana. Ukiujua huu, si tunaujua huu hapa. Yaani ndio kazi yetu. Sasa tantaliza tantaliza hilo. Hizo ni za wanawake.
Sawa ndugu yangu. Sasa ngoja inyeshe tuone panapovuja. Kweli.
Karibu kwenye huu mchezo.
Mwanangu, kwa nini ulishindwa hata kunishirikisha kwamba mama kuna hela sehemu nimechukua ili na mwanzo hili swala nijue jinsi gani nitafanya kusolve? Eh? Umefanyia nini sasa hizo hela? Uli wewe. Hela umpeleka. Hasa wewe huko, hebu lione kwanza na sura yake. Kwa hiyo umejisikia tu la baada ya kumdhalilisha mwenzako pale.
Umeshaanza ile tabia ninayokataliaga kila siku. Bado unaendeleza, hata bado hujajifunza kitu. Tulikotoka ofisini kule hujajifunza kitu bado.
Kwa hiyo basi umefurahi.
Kwa nini huyo kapata kazi na huyo hajapata kazi?
Wewe umefurahi?
Unadhani nani?
Umefurahi? Umefurahi baada ya huyo hapo kuona anaumbuka pale.
Hii tabia si nilikuwa nakataa kila siku. Kwa hiyo ulitaka mtetee mwizi.
Mwanao ni mwizi kutokana na mambo unayomfundisha wewe kila siku. Na mwana kaa na mwanao muonye, hutaki. Ndiyo maana mimi huwa nafikiria fikiria wakati mwingine sijui.
Aya basi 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 baba.
Sijui wewe ulinichakachua.
Tutaenda kuyamaliza nyumbani.
Huyu inaonekana sio mwanangu, mimi umenichakachua.
Basi. Basi basi basi.
Basi nini bwana? Wewe ndio umenichokonoa hapa kwa sababu mimi nilikuwa na hasira, nilitaka tukaongelee nyumbani. Wewe umeanza hapo unamsema sema mwanangu hapa.
Na mimi limeniuma, umefikiri nimefurahi mimi huyu mtoto bado kwa maana wote mmenishambulia huyu.
Lakini mwenye tatizo ni nani? Mwenye tatizo ni nani?
Hata kama Masuzi hamna basi.
Nitakuwasha kibao. Nina hasira hapa nilipo, unajua. Nina hasira.
Basi basi baba basi.
Nitakutandika.
Yameisha baba basi.
Hii tabia siitaki mimi. Ah, twende. Twende tutamalizana nyumbani. Kwanza pale ndani sidhani kama mtalala leo.
Nimekuelewa.
Sidhani kama mtalala pale ndani leo.
Liona macho yako mara.
Tukifika pale ni kufungasha kila kitu muondoke. Mimi afadhali nikabaki bila hata mwanamke kutokana na tabia hii. Mimi naheshimika sana na jamii. Yaani watu wananiamini Mr. Chezea. Unaona? Alafu inakuja kuonekana watoto wa Mr.
Ona watu wanavyokushangaa. Sasa watu wote wanakushangaa wewe mwenyewe.
Chezea wezi.
Nini basi?
Hii tabia sio nzuri, siitaki. Nakwambia mimi nimeshaamua. Yaani humu ndani leo afadhali nikabaki peke yangu.
Basi basi mume wangu yataisha mume wangu.
Hii sio biashara. Kwa sababu kwanza kuishi bila mke nishazoea mimi. Ah. Hakuna kuondoka hapa. Nimeshawaambia. Nimeumia sana mimi. Nimekuwa maskini kwa ajili yenu. Mmekula kila kitu humu ndani. Lakini leo ndo mambo mnayonifanyia hayo. Hasa wewe mamao. Kila siku nilikuwa nakwambia hapa kwamba hebu anakaa na watoto waweke sawa. Unaona leo walipotudhalilisha. Hasa wewe, wewe Gift, wewe umekuwa huna adabu hata hapa ndani. Ukitoka huko ndani unakuja shikamoo baba, umesimama tu. Unaona leo kinachotokea? Wewe ulitumwa ukaibe pesa za watu, ulienda kuomba kazi. Ulitumwa ukaibe pesa, ulienda kuomba kazi. Nitakukata vibao. Mtu kama mimi wa heshima, Mr. Chezea anaheshimika kila ninakopita. Leo nadhalilishwa kiasi hiki.
Lakini Bajifti,
Ah, hakuna cha Gift wala nini. Mimi kila siku nilikuwa nakwambia. Kwanza toto hili sijui na lenyewe sijui nimechakachuli. Huyu ulinisingizia, huyu sio mwanangu huyu. Huyo hapo ndo walao namuelewa kwa sababu ana heshima walao kwa kiasi fulani. Sio huyu hapa huyu. Sitaki kabisa. Kwanza mimi nimekasirika, nimefika mwisho. Naona usiku wa leo sidhani kama mtalala hapa. No.
Gift, umefanya nini mwanangu? Umefanya nini mwanangu? Huli? Huvai? Unakosa nini humu ndani mwanangu? Haya, ona sasa balaa uliloleta humu ndani, umeona? Umeona? Nilikupenda sana mwanangu. Sana tena sana. Lakini kwa hiki ulichokifanya, hapana mwanangu. Kwa hiki ulichokifanya, umeshindwa kuiga hata kidogo basi, hata umvute hata harufu ya mwenzako hapo. Umefanya kazi ya kunidhalilisha, umenivua nguo kama hivi. Unataka niongeaje ndio ubadilike mwanangu?
Hapana mama, naomba unisamee mama.
Umenidhalilisha mwanangu, umenidhalilisha, umenivua nguo mimi mamako. Mama Gift leo yuko wapi?
Hapana mama, niliteleza tu, naomba unisamee.
Naumia, naumia, naongea kwa uchungu mwanangu, inaniuma, inaniuma mwanangu. Kwa nini?
Mama, naomba unisamee.
Hebu nenda ndani. Nenda ndani. Ninaumiza. Unabaki unakumbatia kitu, unakumbatia kitu kisichokuwa na faida. Leo yako wapi? Niliona nafanya mazuri. Ameleta balaa mpaka mume wangu ndani hatuelewani kama hivi.
Mama Roda, umeniacha. Mama Roda, umeniloloza. Sikia, kwa nini uzai we mpaka useme? Kwa nini uzae we mpaka useme? We mwanamke, we mwanamke,
Mme wangu, shida nini?
kibongeo nyanya wangu mzuri, unajua nakupenda wewe.
Mangu mwenyewe nakupenda.
Ila sasa wewe mwanamke, tatizo lako hili moja, inaonekana wewe mayai yako ulikarangia chips.
Mume wangu, maneno hayo unanitolea mimi.
Sasa wewe mwanamke, nakupa neno hili moja, ukitaka uishi humu ndani na mimi kwa furaha, kachukue mtoto ulete humu ndani nije nimuone. Yaani wewe kwa nini uzai?
Mume wangu, hilo hapo hamna shida, nitaenda.
We usikie sasa, ngoja
Mume wangu, nitaenda wapi na usiku? Mume wangu.
toka.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.